Naam, kutoka Morogoro Tanzania, hii ni Laxy TV sauti ya kitaa, na leo hii tumekuja katika moja ya mitaa inapatikana huku Morogoro kwa ajili ya kuzungumza zaidi masuala yahusianayo na michezo. Tunatambua ligi kuu soka Tanzania bara inakwenda kuendelea kwa michezo kadhaa ambayo inakwenda kuchezwa. Moja ya mchezo unaokwenda kuchezwa hapo kesho ni baina ya Yanga dhidi ya KMC katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kuna ile dabi ya Mzizima ambayo inakwenda kuchezwa siku ya kesho kutwa, kwa maana ya siku ya Alhamisi. Karibu sana, twende tukapate uchambuzi kutoka katika moja ya vijana ambao wanakuja kwa kasi sana katika swala mazima ya uchambuzi. Langu jina naitwa Hussein Bori, kijana kutokea Matipwili. Nyuma ya kamera yuko Abedi Hiza, ndiye anayefanya kamera za Laxy TV zinakuletea picha angavu kabisa. Niko na Shabel Daniel ambaye unayemuona hapa. Huyu ndio kijana ambaye machachali haswa katika masuala ya uchambuzi. Anakwenda kutuchambulia mechi hizi kiufundi zaidi. Bwana, mambo vipi?
Bana safi.
Uko sawa kabisa?
Mimi niko poa kabisa.
Hamna noma. Mimi nashukuru sana kufika huko ulipofika. Sasa kuna mechi ambazo zinakwenda kuchezwa. Tunatambua Yanga anakwenda kucheza dhidi ya KMC. Japo kumekuwa na kelele za hapa na pale, huenda Yanga wakaachana na Nasreddine Nabi, japo haijakuwa rasmi. Hili tulitoe pembeni zaidi. Twende tukautazame mchezo huu kwa ufundi. Labda Yanga kwa matokeo ambayo ametoka kuyapata mbele ya KMC kwa misimu iliyopita, anaingia katika mchezo huu. Tuitarajie Yanga ambayo huenda ikaenda kutetea alama tatu na kujiweka zaidi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu.
Kwa Young Africans bado wana kikosi na quality ya kuweza kupata matokeo dhidi ya KMC, hasa kuzingatia matokeo ambayo ya hivi karibuni kwa upande wa timu yao yamekuwa sio mazuri sana, na kwa Yanga kutazama misimu miwili hii ambayo imepita na huu ambao unaendelea, uioni ki drop point dhidi ya wapinzani kama KMC. Although ni mpira wa miguu na KMC huwezi kuwanyima credit kwa hichi ambacho wamekuwa wakifanya mpaka sasa hivi msimu huu. Ukitazama mechi 8 ambazo wamecheza kwenye ligi, wameshinda mechi 3, lakini mechi 3 ambazo walizoshinda zina maana kubwa sana kwa upande wao, kwa sababu kupata matokeo dhidi ya Azam ya pointi 3, kuchukua pointi 1 kwa Simba, nafikiri matokeo makubwa sana kwenye msimu wao msimu huu. Lakini usisahau ni juzi tu hapa ametoka kumfunga Mtibwa Sugar magoli 2-1. Kwa hiyo unawatazama ni timu ambayo kwa msimu huu imejijenga sana na imeimarika, kwa sababu wanaweza kupata matokeo dhidi ya hizi timu kubwa. Kwa hiyo kwenda kucheza na Azam na kwa matokeo ambayo amekuwa akiyapata dhidi ya timu kubwa inawapa momentum nzuri sana na hali ya kujiamini kuelekea kwenye pambano lao la kesho dhidi ya Young Africans.
Kwa namna ambavyo Yanga imekuwa ikiongozwa chini ya kocha Nabi na KMC chini ya kocha wake Tele Itimana, ni namna makocha ambao wa namna gani wanapokwenda katika moja ya michezo muhimu na yenye ushindani hasa.
Thierry Timana.
Ukiangalia Yanga amekuwa akipata ushindi anapokutana na KMC. Tunakumbuka mara mwisho amepata ushindi wa goli 2-0.
Ya magoli 2-0. Yes, kwanza hizi ni timu ambazo ukitazama falsafa zao kiuchezaji ni kama hazitofautiani sana, kwa sababu ukimtazama Thierry Timana na falsafa nzima ya KMC waga ni falsafa ya kuchezea mpira zaidi katikati, na ukitazama approach yake mara nyingi kwenye game kubwa huwa anajaribu kuliwin eneo la katikati mwa uwanja. Kwa mfano utazama mechi ya Azam, tazama mechi ya waliocheza dhidi ya Simba, iliwawea rahisi wao kuweza kupata matokeo wamewapata, kwa sababu waliamua kutuwapa uhuru wapinzani wao kumiliki zaidi mpira, na pale katikati anawekaga viungo wengi sana. Ukitazama kikosi cha KMC dhidi ya Simba na dhidi ya Azam utaelewa hichi ambacho nakizungumza. Yaani utamkuta Majogoro, unaweza ukamkuta akina Emmanuel Mvuyekure, siku nyingine unaweza ukamwona anaanza hata na ule Kabaye, lakini pembeni mwa uwanja ndio sehemu ambapo huwa wanatengeneza sana uhatari wao, kwa sababu wana mtu ambaye ana kasi sana, anawapa kitu tofauti sana, yule George Makanga. Unakumbuka goli aliwafunga Simba ya juzi, goli ambalo amewafunga dhidi ya Azam. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni timu ambayo imejengwa kupitia muundo wa katikati, lakini eneo la pembeni ndio huwa linaonekana lina hatari zaidi, hasa kupitia kwa mchezaji George Makanga ambaye ndo kama outlet ya mashambulizi kwenye kikosi chao, bila kumsahau Michael Anton. Lakini kwa upande wa Young Africans, Nabi nafikiri sioni kama atabadilika zaidi. Viungo wake ni wale wale kina Aucho, Faisal, Aziz Ki pale katikati. Lakini wana urejeo, inawezekana kesho akarejea mtu kama Bernard Morrison ambaye adhabu yake imemalizika kwenye mchezo dhidi ya Young Africans.
Na unadhani Bernard huenda akawa msaada katika mchezo wa kesho?
Yes, ni mchezaji ambaye tunawaita ni wachezaji wenye X factor. Yaani ni mchezaji ambaye ana vitu vya ziada ambavyo wachezaji wengi wa eneo lake hawana. Yaani ukitazama output yake ambayo anaipa Yanga haifanani na Morocco, haifanani hata na Kisinda. Kwa hiyo wamemiss sana kwenye mechi tatu hizi zilizopita, na unaweza kutazama hata Impact yake kwenye mechi kwa mfano ile ya kimataifa dhidi ya Al Hilal, achana na mechi ya marejeano, mechi ile ya kwanza taifa ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo endapo kama ile fomu haijapotea kwa yeye kukaa nje kwa kipindi cha muda mchache hichi ambacho amekuwa hachezi, kama haitakuwa imeathirika, naamini anaweza akawa ni mchezaji ambaye ataleta impact kubwa sana kikosi cha Yanga hapo kesho.
Katika mchezo wa kesho, unadhani kuna haja ya mwalimu wa Yanga kuweka fulu mkoko ukiangalia mwanzoni wa mwezi ujao na mchezo wa kimataifa?
No, yani kwa sasa hivi unajua makocha wengi hasa wale professional, makocha ambao nawaweka hata katika daraja ambao yuko nalo Nabi, huwa wanachukulia mchezo mmoja baada ya mwingine. Yani kuwaza mchezo ambao unafuatia mchezo wa pili au wa tatu, ili hali wana mchezo ambao ni wa kesho, itakuwa ni jambo ambalo huwa sio jambo la kawaida kwa makocha kama hawa. Kwa hiyo kwa Nabi naamini one game anatazama hii ya kesho kwanza, then ikiisha anaweza akatazama mchezo mwingine ambao unafuatia wa kimataifa, lakini tahadhari lazima ichukuliwe.
Tunatambua nje ya mchezo huo moja ya dabi kubwa ambayo ukiacha dabi ya Kariakoo inayofuata ni dabi ya Mzizima ikiwakutanisha Azam FC dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi Mnyama katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa namna ambavyo umeitazama Simba ikicheza katika michezo ya ligi, michezo ya kimataifa, Azam ambayo umeitazama ikicheza michezo ya kimataifa lakini pia imepata kucheza michezo ya ligi kama ulivyopata kuzungumza dhidi ya KMC na pia amecheza mchezo. Maneno yamekuwa mengi. Msemaji wao wa muda Hashim Ibwe amezungumza kwamba sasa kesho ataenda kuwaonyesha Simba kwamba ile ni Azam.
Yes, inawezekana. Unajua football huwa ina maajabu sana. Yaani mara nyingi teams zinapofanya maamuzi ya kuliondoa benchi la ufundi ama kuondoa makocha wakuu na kuleta watu wengine wapya, sura mpya kwenye benchi la ufundi, wanahitaji kuona reaction. Nitakutolea mfano, samani leo tunahama nje ya mada kidogo. Juzi hapa klabu ya Aston Villa imemfukuza Steven Gerrard kazi. Lakini baada ya kumfukuza tu mechi iliyofuatia dhidi ya Brentford wakapata matokeo ya ushindi wa magoli 4. Kwa hiyo inawezekana kwa Azam ikasave kama motivation kwamba jamani, tumemwondoa kocha ambaye anaonekana ndio tatizo, lakini sasa wachezaji tumembadilisha kocha.
Azam kocha, yani Azam FC kocha ndio tatizo pale.
Kwa maono ya viongozi wao. Kwa sababu siku zote anayewajibishwa kwenye timu ni mwalimu ama kiongozi wa benchi la ufundi. Hauwezi ukawajibisha wachezaji. Kwa hiyo kama mwalimu ameona ndio tatizo kwenye timu, basi wachezaji sasa inabidi wanyanyuke sasa, wameona tatizo lilikuwa ni mwalimu, sawa tumemweka pembeni. Nyie mna kipi cha kuiofa timu? Hilo majibu yake yanaweza kupatikana kwenye mchezo wa kesho kutwa.
Juma Mgunda baada ya kuiongoza Simba kwenye dabi kubwa nchini Tanzania lakini Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara, anaingia katika dabi nyingine mfululizo, anatoka kwenye dabi anaingia kwenye dabi. Tunatarajia kumwona Juma Mgunda akiendelea kufanya vyema akiwa na kikosi cha Simba, ama huenda akapata ugumu kutoka kwa mwalimu Kaliongala.
Kaliongala. Yes, inawezekana kwa sababu hawa ni watu ambao wanafahamiana. Kali anawafahamu Simba from playing days hizo, yupo Azam mpaka Majimaji kule, lakini Juma Mgunda ni kocha mzoefu sana kwenye mpira wa Tanzania, anafahamu kipi ambacho kinapaswa kufanyika ili aweze kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho kutwa dhidi ya Azam nafikiri Simba kwa sasa hivi wana stand nafasi kubwa sana kupata matokeo dhidi ya Azam, kwa sababu Azam wana matatizo mengi binafsi ya ndani ya timu yao ambayo kwa jicho la kawaida kwa mashabiki wa nje ni ngumu sana kuyaona, lakini mwisho wa siku it's football na mpira wa miguu siku zote unampa nafasi yule ambaye amejiandaa bora. Kwa hiyo kwa Simba mpaka sasa hivi wanaonekana na maandalizi bora, kwa sababu kambi yao ipo shwari, wachezaji wanaonekana wapo fit na wanautaka mchezo. Ilhali kwa Azam kuna vitu ambavyo havipo sawa kuanzia ndani ya timu. Kama wataweza kuvirekebisha katika huu muda mchache uliobakia, yes, inaweza ikawa vizuri kwa upande wao na kupata matokeo dhidi ya Simba.
Kwenye mechi ya kesho mwenyeji wa mchezo ni Azam FC. Azam tumezoea tukimwona akiutumia uwanja wa Chamazi Complex. Kesho anakwenda kutumia Benjamin Mkapa. Huenda ikawa faida gani kwa timu zote mbili kwenda kutumia uwanja ambao una faida ya kukupa mashabiki wengi, lakini pia una vipimo ambavyo viko timilifu kabisa?
Yeah. Nafikiri inaweza ikawa changamoto kidogo kwa Azam, lakini sidhani kama itakuwa ni sababu yenye mashiko sana, kwa sababu wachezaji wengi ambao wapo Azam wamezoea kucheza, wanacheza sana mechi nyingi pale uwanja wa Taifa.
Kwa nini?
Sawa, inawezekana kwa style ya kiuchezaji ya Azam wamezoea sana pichi ya Azam, kwa sababu pichi ya Azam Complex ni artificial, yani pichi ya kutengeneza, sio natural kama uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ya ile hali ya kimazoea inaweza ikawa favor zaidi Simba kuliko Azam, lakini mwisho wa siku tumezoea, tumeshawahi kuona Azam nyuma huko akipata matokeo uwanja wa Taifa mbele ya Simba. Tumeshawahi kuzoea huko nyuma Simba akistruggle dhidi ya Azam. Kwa hiyo Sidhani kama itakuwa na faida kwa mwingine au kutokuwa na faida kwa mwingine. Mwisho wa siku ni mbinu za makocha, uwezo wa wachezaji unaweza ukaamua matokeo, kwa sababu utakumbuka misimu miwili iliyopita Azam aliwahi kumsumbua Simba akaishia kuchomoa goli dakika za mwisho dhidi ya Luis Miquissone. Kwa hiyo Azam pia wana quality, kina Tape hawa, kina Kipre Junior ni wachezaji ambao wanaweza wakafanya kitu kwenye mchezo dhidi ya Simba.
Tutoke kwenye masuala ya uchambuzi. Japo moja ya masuala ambayo alisambali ambao wachambuzi mzee mnachambua hadi maisha ya watu. Kijana mdogo Hashimu Ibwe under 17 anaingia, anaanza kazi, ameanza na kipigo dhidi ya KMC. Anakuja sasa hivi anakutana na mnyama Simba.
Ise, ana hali ngumu, lakini mwisho wa siku mechi kama hizi, mechi kubwa kama hizi ambazo Azam wanakwenda kucheza ndio mechi za kurejesha imani na confidence kwa mashabiki na wachezaji. Ile hali ya kujiamini na imani kwa mashabiki ambayo ilikuwa imeonekana kupotea inaweza ikarudi. Kuimfunga Simba is a big story bro. Yaani ukipoteza dhidi ya EF watu wanaweza wakachukua sawa tukalalamika sana, lakini ukienda kupata matokeo umefungwa na EF au Simba, unaweza ukabadili page, ukabadili ukurasa wa kitabu kwamba kicheko ambacho watu walikucheka kwa kufungwa na KMC hawezi kucheka tena kwamba umekuja kumfunga Simba. Kwa hiyo kwa Azam, yani kile kicheko ambacho watu wamewacheka Azam kwamba mmepoteza na KMC watakisahau, lakini mkienda kupata matokeo dhidi ya Simba na mmepindua ukurasa, na maana watu wataanza kuwazingatia tena upya.
Kumfunga Simba? Kwa kumfunga Simba ni story kubwa.
Ni story kubwa mzee.
Kuna Moses Phiri, jenerali, alafu una Fiston Mayele. Yupi bora?
Kwani huwezi kuwachukua wote mzee?
Mmoja tu.
Mimi nakwenda na Mayele mzee.
Kwa nini Mayele?
Sinahitaji magoli kwenye timu yangu na jamaa ameprove kwamba anaweza akayafunga.
Phiri?
Ndio maana ikiwa kuna uwezekano wa kuwachukua yote ningewachukua wote.
Ni mmoja.
Phil ni mchezaji mzuri, ni mshambuliaji mzuri sana, lakini bado hajafikia zile hiti ambazo amefikia Fiston Mayele. Kwa hiyo anahitaji muda zaidi.
Una Juma Mgunda, una Pep Guardiola Mnene, una Mwalimu Nabi. Yupi kocha ambaye unaweza ukamchukua akaingia kwenye kikosi chako?
Nabi.
Nabi. Juma Mgunda na Nabi, bora Nabi.
Na kwa nini Nabi? Kwa nini unajua namchukua Nabi? Sababu mwisho wa siku mimi natazama knowledge na knowledge ya mtu na mahali ambapo aliipata ile elimu yake. Nabi elimu yake ya professional license UEFA ile ameisomea Ubelgiji. Sasa ni kitu ambacho hakilingani na elimu ambayo ameisoma Juma Mgunda. Simkosee heshima mzee wangu, ni mwalimu mzuri sana, lakini mahali ambapo alipata elimu yake ya ukocha haifanani na mahali ambapo Nabi ameipata elimu yake ya ukocha. That's why unaweza ukaona safari zao kwenye career zao za ukocha hazifanani.
Mimi nikushukuru sana bwana Shabel.
Bwana, shukrani.
Haya bwana mtazamaji wa Laxy TV, tulikuwa tukipata uchambuzi kutoka kwa moja ya vijana ambao wanakuja kwa kasi zaidi katika masuala ya uchambuzi, na huu ni uchambuzi yakinifu kutoka mkoani Morogoro. Maiki ya Laxy TV ikiwa katika mikono ya kijana kutokea Matipwili. Naitwa Hussein Bori, alikuwepo nyuma ya kamera muda wote na kukupa picha angavu kabisa, anaitwa Abedi Hiza. Nikwambie tu endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Laxy TV, YouTube usiache kusubscribe, turn on notification ule wa kwanza kupata taarifa zetu.